Vichocheo ambavyo vimechochea, yani vimeongeza ile shauku, vimeongeza morali, vimeongeza hamasa kwamba tufanye tufanye tufanye, yani ile hali ya kuhamasisha, vile vichocheo vilivyohamasisha matukio yaendelee kufanyika Oktoba 29 kabla na baada ya uchaguzi vimeelezwa hapa. Moja ya hivyo vichocheo ni kauli ya no reform no election, lakini imeeleza moja na vichocheo vingine ni Oktoba tunatiki, lakini imeelezwa kwamba nitasoma vichache tu, siwezi kusoma vyote ili niende kwenye mada yangu husika. Moja anasema no reform no election, lakini pili nasema Oktoba tunatiki. Oktoba tunatiki, Oktoba tunatiki. Tatu, Oktoba tunatoka. Samia must go. Tumezamilia. Hakuna uchaguzi chini ya serikali hii na kadhalika. Siwezi kusoma vyote kwa kutokana na muda, lakini nijikite sasa kwenye hivi vichocheo, kwa sababu tumeona vyanzo na tunakubaliana kwamba vyanzo hivi ni vyanzo vilivyotokana na wanasiasa kudai mifumo ya uchaguzi kuwa mibovu, kudai katiba mpya, kudai demokrasia ya vyama vingi kwamba imekaa vibaya. Lakini kwenye vichocheo tunasema, tume inaeleza kwamba yapo maneno yaliyoshawishi watu ama kutia nguvu ama kutia shauku ama kutia hamasa, na moja ya maneno hayo ni no reform no election, Oktoba tunatiki, Oktoba tunatoka, hakuna uchaguzi chini ya bila mabadiliko ya mifumo na kadhalika na kadhalika. Sasa mimi nitatoa mtazamo wangu kwenye haya maeneo haya tu, huku sehemu nyingine huku nitaendelea kujiridhisha zaidi kusoma, lakini kwenye haya matokeo nitajikita zaidi hapa kuelezea ule mtazamo wangu. Na mimi nimekuwa na mitazamo ya kutokuwa na upande. Yaani mimi sijali kwamba nikizungumza basi kundi hili litasema wewe ni mtu fulani ama kundi hili litasema wewe ni mtu fulani. Mimi huwa hiyo sijali, kwa sababu mimi naamini kwenye mimi sijajifunga, mimi niko katikati, sijafungamana na upande wowote, siko upande wa kulia wala siko upande wa kushoto, mimi nipo upande wa katikati, nazungumza kile ambacho mimi nakiona. Sasa kupitia eneo hili ambalo tume imeeleza hapa, mimi niseme tu mambo machache ambayo Watanzania wengi walitamani kuona ama walitamani kusikia. Watanzania wengi ukiwasikiliza, shauku yao ilikuwa siku ambayo Jaji Chande anawasilisha ripoti hii kwa rais, walitegemea kusikia tume inaeleza kwamba matukio ya Oktoba 29 nani ni sababu ya matukio hayo kufanyika. Kama sababu ni polisi waseme, kama sababu ni vyama vya siasa waseme, na wataje hao watu ni watu wa namna gani. Kama ni serikali pia serikali tume iseme kwamba serikali iwajibike kwa namna moja ama nyingine. Watu wengi walikuwa na shauku ya namna hiyo, lakini mimi baada ya kupitia nimeona na mimi niseme, hata mimi pia nilikuwa na hiyo shauku ya kuona kwamba tume inaeleza kwamba tumepitia katika mazingira magumu, watu wamepotea, watu wamepoteza mali, watu wamekufa, watu wamepata majeraha makubwa. Kiufupi Watanzania wameathirika kwa yale matukio, lakini matukio haya yamesababishwa na fulani, kama kikundi kikundi fulani, kama chama ni chama fulani, kama ni taasisi ni taasisi fulani, kama ni serikali serikali fulani kupitia idara fulani, au serikali yenyewe kwa ujumla inatakiwa iwajibike, kwa sababu wao ndio wamesababisha matukio kuwa makubwa na watu kupoteza maisha. Watu wengi walikuwa na hiyo mitazamo hiyo, na mimi pia nilikuwa na mtazamo wa namna hiyo. Sasa mimi nikisoma haya hili eneo kwenye haya matukio kwenye vichocheo pamoja na vyanzo vya ghasia, kwamba nilitamani kuona tume ya Jaji Chande inawataja watu waliohusika kusababisha vijana wenzetu kupotea, inawataja watu waliosababisha Watanzania kupotea ama kufariki ama kupata majeraha ama kupoteza mali zao. Wataje kwa majina, sio tu kwa kukuambia vyanzo vilikuwa hivi, vichocheo vilikuwa hivi, waseme hao wenye vichocheo ni akina nani. Ukisoma kwenye vichocheo wameanza hapa na no reform no election. Wote wanajua, Watanzania wote wanajua kwamba kauli ya no reform no election ni kauli ya Chadema ambayo imezaliwa kwenye mkutano wao, sijui ulikuwa ni halmashauri kuu, sijui ni kamati kuu, lakini ulizaliwa kwenye matukio ya harakati za chama ndani ya kile kikao, ule mkutano, sijui wanaita si mkutano, sijui kikao, ndio lilizaliwa neno ya no reform no election, kwamba Bila mabadiliko ya mifumo ya uchaguzi hakutakuwa na uchaguzi. Hili neno ambalo limechochea Watanzania kufanya vurugu, limechochea Watanzania kufariki, limechochea Watanzania kupata hasara kwenye mali zao, ni pamoja na neno ambalo limezaliwa kwenye nyumba ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Kwa nini tume isingesema kwamba Chadema wamehusika kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha vijana wanafanya vurugu na vijana wanafanya vurugu hiyo, na mwisho wa siku yanatokea machafuko makubwa kwenye taifa letu? Kwa sababu tume imeeleza hapa katika vichocheo, ni moja ya vichocheo ni kauli ya no reform no election. Kwa hiyo tulitegemea Jaji Chande baada ya haya aseme bila ukakasi kwamba Chadema wanahusika kwenye kuhakikisha kwamba mchakato wa Oktoba 29 unatokea vurugu, na vurugu kweli imetokea na Watanzania wamefariki, wamepoteza mali na kadhalika. Hiyo moja. Lakini pili, kwenye vichocheo Jaji Chande anasema Oktoba tunatiki. Neno Oktoba tunatiki ni kauli mbiu ya Chama cha Mapinduzi, na hapa kwenye taarifa ya Jaji Chande inaeleza, hatutoi kichwani kwetu, inaeleza ni moja ya vichocheo vilivyotumika kufanya watu wawe na hamasa ya kufanya vurugu. Moja ya vichocheo hivyo ni kauli ya Oktoba tunatiki. Oktoba tunatiki ni kauli ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tulitegemea, na mimi nilitegemea, nisijifiche, na mimi nilitegemea kuona kwa maelezo haya Jaji Chande anasema Chama cha Mapinduzi kimehusika kwa namna moja ama nyingine Watanzania kufanya maandamano, kufanya hicho kinachoitwa vurugu, kufanya hicho kinachoitwa ghasia, na Watanzania wakapoteza maisha yao. Kwa hiyo tulitegemea kuona ukiangalia msemo wa kwanza no reform no election, tulitegemea kuona msemo huu umetokana na Chama cha Mapinduzi, chama cha Chadema, kwamba Chadema wamehusika kuhakikisha kwamba Watanzania wanafanya vurugu na watu wanapotea kwenye Oktoba 29. Lakini pia kauli mbiu ya pili inasema Oktoba tunatiki ni ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi nao wanahusika kwa mujibu wa hii ripoti, kwa sababu ya hivyo vyanzo, wanahusika na wao kufanya watu wafanye ghasia kubwa, wafanye vurugu kubwa, na mwisho wa siku vurugu imefanyika na watu wamefariki. Na hapa tueleze kwamba ukimsikiza Jaji Chande anasema katika muktadha huu wa viongozi wa wananchi kufanya vurugu, ni pia anaeleza kwamba wapo watu ambao walikatwa kwenye vyama vyao na walikatwa kwa sababu ya kuomba madaraka ya kuchaguliwa aidha kwenye udiwani ama kwenye ubunge ama kwenye urais. Anaeleza hivyo kwamba hao watu pia wamechangia baada ya kukatwa kwenye vyama vyao, wamechangia kwamba kuona mifumo ya uchaguzi ni mibovu na kusababisha kuchochea hii hali ya watu Oktoba 29 ikifika watu waweze kujitokeza ili waweze kufanya hayo maandamano. Ameeleza Jaji Chande. Na ukiangalia kiuhalisia kwamba huwezi kusema eti AFP kuna watu walikatwa kwenye chama chao ndio wamesababisha kwa namna moja ama nyingine kufanya vijana waandamane au watu waandamane, kwa sababu AFP wenyewe hatukuwa na wagombea kwenye kata zote na majimbo yote, hatukuwa na hiyo hali hiyo. Lakini ukiangalia vyama vingi utaona kwamba ni vyama vingi kwamba kwanza havikuweka viongozi kwenye maeneo yote. Kwa hiyo hiyo changamoto ya watu kukatwa kwenye vyama na kusababisha hizo hamasa za watu wengine wafanye hizo vurugu na maandamano, unaona haipo, isipokuwa ni Chama cha Mapinduzi. Ndio tunaona kwamba kwenye madiwani watu walikatwa wakalalamika, kwenye ubunge watu walikatwa wakalalamika, na sehemu na sehemu nyingine unaona hivyo. Kwa hiyo kama Jaji Chande anatueleza, anasema kwamba wale watu waliokatwa kwenye vyama vyao vya siasa ambao walitegemea kupata ubunge ama udiwani, si ndio? Wamesababisha kwa namna moja ama nyingine ghasia na vurugu zijitokeze. Tunaona CCM pia wanahusika, watu wa CCM waliokatwa. Yani Jaji Chande alitakiwa tuambie kwamba watu waliokatwa kwenye nafasi za kuomba ubunge na udiwani kwenye Chama cha Mapinduzi, ambao ndio mara nyingi unakuwa na zengo la kupata hizo nafasi, hawa watu wamehusika kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo CCM anahusika kwenye kauli ya Oktoba tunatiki kwa maelezo ya Jaji Chande, lakini pia anahusika kwenye watu wake kukatwa kwa wingi ambao wamesababisha hizo vurugu ziendelee. Kwa hiyo tulitegemea kuona Jaji Chande anasema Chadema wamehusika kwenye Watanzania kufariki kwa maana ya kufanya vurugu, lakini pia Chama cha Mapinduzi kinahusika kwa kukata viongozi wao, watu wao ambao walitaka kugombea, lakini kinahusika kwa kauli yao ya Oktoba tunatiki imechagiza kuhakikisha kwamba watu wanafanya vurugu. Lakini tatu, Jaji Chande ameeleza kwamba polisi walitumia kuna muda walitumia tofauti na maelekezo ya utumiaji wa silaha za moto. Wapo watu, kwa mujibu wa Jaji Chande anasema wapo watu wameuliwa ama wamefatuliwa risasi kwenye maeneo ya baraza zao, kwenye maeneo ya majumba yao. Sasa unaona kwamba mtu anafanyaje vurugu kwenye eneo la nyumba yake? Yaani mtu anaandamanaje kwenye eneo la nyumba yake? Kwa hiyo unaona kwamba jeshi la polisi walitumia nguvu ambayo nguvu yake ilipitiliza, inawezekana, lakini inawezekana kukawa kulikuwa na makosa makubwa ya utumiaji wa silaha za moto, kwa sababu kuna watu wamefariki ama wameuliwa katika mazingira ya nyumbani kwao. Kwa hiyo tulitegemea, mimi na Watanzania wengine tulitegemea kuona tume ya Jaji Chande inasema bila kupepesa macho kwamba jeshi la polisi pamoja na vyanzo vingine huku vya Oktoba tunatiki, pamoja na vyanzo vingine huku sijui no reform no election, Oktoba tunatoka, hakuna uchaguzi kwa mifumo hii, sijui na kadhalika na kadhalika, lakini jeshi la polisi walitakiwa watumie utaalamu wao, watumie maarifa yao, watumie vifaa vyao kuhakikisha kwamba hata kama inatokea watu wanafariki kutokana na wao kuzuia hilo shida, basi isiwe kwa idadi kubwa kama hiyo idadi ambayo imetajwa, japo wengine wanasema ni idadi kubwa zaidi, lakini sisi tunasema kwa hiyo idadi ya watu 518 bado ni idadi kubwa sana kwa watu kufariki ndani ya zile siku mbili, siku ya kabla ya siku na kabla na baada ya uchaguzi. Kwa hiyo tulitegemea kuona Jaji Chande anaeleza kwamba jeshi la polisi pia liwajibike kwa sababu walitumia nguvu kubwa ambayo imesababisha Watanzania wengi wamepoteza maisha. Kwa hiyo kama jeshi la polisi linatakiwa liwajibike, maana yake lianzie juu. Lianzie juu kwa mkuu wa jeshi la polisi kuwajibika na wale maafisa wake wote wawajibike, kwa sababu walitumia nguvu ambayo kwa maelezo ya Jaji Chande kwamba kulikuwa na mapungufu ama makosa ambayo yalisababisha watu wengi kupoteza maisha. Kwa hiyo hii ni sehemu ambayo nimeona nizungumzie kwa sababu Watanzania wamekuwa wanatoa mitazamo yao tofauti tofauti, na wengine wanaweza kuwa wanajificha kwamba hii tume mbaya na nini, kama nilivyosema awali kwamba ni sehemu ya mitazamo yao, na wengine wanaweza kuwa wanashabikia na nini, ni sehemu pia ya mitazamo yao. Lakini mimi kama kiongozi wa vijana, mtazamo wangu mimi, hii tume ripoti yake imekaa vizuri, lakini changamoto labda katika hii tume ni kwa namna ambavyo imekuwa imetengeneza mitego, yani imeficha, yani taarifa yao ni kama vile imetengeneza busara, imetengeneza hekima. Pengine tume kusema kwamba Chadema wamehusika moja kwa moja ingekuwa changamoto, wakaona waseme katika vyanzo ni no reform no election. Wakaona kwamba kusema CCM wamehusika moja kwa moja ingeleta changamoto, badala yake wakasema kauli mbiu ya Oktoba tunatiki imesababisha pia kufanya Watanzania kupoteza maisha kwa maana hiyo vurugu aliyofanya. Kwa hiyo imetengeneza mitego ambayo Mtanzania akisoma ripoti anaweza kuona kwamba huyu na huyu na huyu hawa, kwa mujibu wa taarifa hii, ukifunua lile panzia unaona hawa ni sababu, hawa ni vyanzo vilivyosababisha Watanzania kupotea. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba ripoti hii imeandaliwa vizuri vizuri kabisa, maelezo yamekaa vizuri. Hayo maneno yanayosema ni ya uongo, ni ya ukweli, sijajua, siwezi kuthibitisha kwamba maneno haya ya ukweli ama ni ya uongo, kwa sababu tukisema watu 518 waliokufa ni uongo, maana yake nitatakiwa nieleze waliokufa ni wangapi, kwa sababu tume imeeleza watu 518. Kwa hiyo nitashindwa kutoa huo ushahidi, lakini katika haya maeneo mengine ya vyanzo, vichocheo vilivyosababisha no reform ni kauli ya Chadema. Kwa hiyo Chadema wanahusika, lakini Oktoba tunatiki ni kauli ya CCM, kwa hiyo CCM wanahusika. Na kwenye maelezo ya ziada kwamba watu walikatwa kwenye vyama vyao, CCM watu walikatwa wengi, madiwani na wabunge walikatwa na walikuwa wananungunika kweli. Kwa hiyo hivyo ni vyanzo. Kwa hiyo kusema CCM wamehusika watu wa Tanzania kufariki kwa ghasia sahihi kwa mujibu wa taarifa ya Jaji Chande, lakini kusema Chadema wamehusika kwa namna moja ama nyingine kwa sababu ya no reform no election ni kauli yao pia ni sahihi. Kwa hiyo nimalizie tu kwa kusema ni kwamba tume imewasilisha ripoti yao kwa Mheshimiwa Rais.
Na imeeleza mwisho wa siku kuwe na tume ya kufuatilia makosa hayo ya jinai, na tuseme tu kwamba hiyo tume itakapoundwa ya kufuatilia hayo makosa ya jinai yaliyojitokeza, basi isipepese macho. CCM wachukuliwe hatua, jeshi la polisi kama kuna sheria za kijeshi zichukuliwe hatua kwa mujibu wa taarifa hii, kwa sababu wametumia silaha za moto kwa nguvu ambayo imepitiliza. Lakini pia Chadema pia nao wachukuliwe hatua, wanaharakati waliohamasisha na kushawishi Watanzania pia wachukuliwe hatua. Na nimalizie tu kwa kusema kwamba wapo watu wanasema kwamba unawezaje mtuhumiwa kuunda tume ambayo itachunguza shauri ama itachunguza tukio ambalo wewe umelifanya. Na hii imekuwa ni kauli ya watu wengi sana kwamba Watanzania wanaishutumu serikali kwamba ndiyo iliyosababisha matukio haya yote, na serikali ndiyo inaunda tume ambayo inafanya huo uchunguzi. Kwa hiyo inakuwaje mtu anajiundia tume mwenyewe? Haya ni maneno ambayo kwangu mimi naona ni maneno ya kufilisika, ni maneno ambayo sijui kama tunajificha kwenye matukio ambayo hayatakiwi kuonekana ama ni vipi, lakini kwa mtazamo wangu mimi kulikuwa hakuna namna. Leo kama tunasema rais asingeunda tume, angeunda nani? Nani angehusika kuunda hiyo tume? Nani angehusika? Yani rais sasa ndo tunasema asiunde hiyo tume. Nani anaunda hiyo tume? Sawa, hata kama tunasema watoke watu kutoka nje kama wengine wanavyosema, waje hapa kwetu ndio waangalie huo uchunguzi, wanakuja kwa sheria zipi? Lakini wakati wanakuja hapa wanapewa utaratibu na nani? Au watu wanaowapa utaratibu, sasa fanyeni hivi, piteni hapa, adidu rejea ni hizi, ni nani? Yani ni nani ambaye anatoa ushirikiano wa namna moja ama nyingine kuhakikisha kwamba hao watu wanakuwa na mazingira mazuri ya ufanyaji wa kazi zao? Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunaona ni kama vile tunataka kuchaga, yani kuvaragiza haya matukio tusiendelee kupata ukubwa. Lakini kwa undani zaidi, kwa maelezo ya Jaji Chande, Chadema anahusika Watanzania kufanya vurugu na kupotea, jeshi la polisi wanahusika kwa kutumia silaha za moto kwa nguvu zaidi, Chama cha Mapinduzi kinahusika kwa sababu ukisoma katika vichocheo wametajwa, unaona wametajwa kama ni sehemu ya maneno yao kuzalisha uchochezi, kwa sababu AFP haikutajwa na sisi tulikuwa na kauli mbiu yetu Oktoba tunawaibia wao, haikutajwa. Lakini pia ACT Wazalendo walikuwa na kauli mbiu yao kwamba piga kula linda kula, au Oktoba tunalinda kula, haikutajwa humu. Na vyama vingine vyote vilikuwa na kauli mbiu yao ya uchaguzi, lakini humu haikutajwa. Lakini imetajwa no reform no election, watu ambao hawakushiriki uchaguzi, lakini ilikuwa ni kauli mbiu yao. Imetajwa Oktoba tunatiki, ni kauli ya Chama cha Mapinduzi. Kwa nini hao watu wasichukuliwe hatua? Kwa hiyo nimalizie kwa kusema kwamba Watanzania katika kipindi hiki ambacho tumekuwa na mijadala mingi kuhusu hii tume, tuendelee kuwa na utulivu kama tulivyowapa utulivu tume hii kuchunguza, kuchukua maoni na baadhi ya Watanzania, si Watanzania wote walitoa ushirikiano juu ya namna ambavyo wanaeleza kile wanachokijua. Basi tuendelee kuwa watulivu, tuendelee kutoa ushirikiano ili mwisho wa siku yoyote aliyehusika kwa namna moja ama nyingine, kikundi chochote kilichohusika kwa namna moja ama nyingine, vyama vya siasa vilivyohusika kwa namna moja ama nyingine, viongozi wa kisiasa waliohusika, viongozi sijui wanaharakati waliohusika, Watanzania waliohusika, jeshi la polisi na mamlaka nyingine zilizohusika zichukuliwe hatua kwa mujibu wa sheria, ili Watanzania waweze kuwa na faraja kwa serikali yao kwamba likitokea jambo ambalo limewaumiza, basi kuwe na chombo ambacho kinaweza kuwafuta machozi kwa kuona hao waliosababisha matukio ama waliosababisha watu wao wakapata matatizo, basi wanapelekwa kwenye mkono wa sheria. Baada ya kusema hayo, niseme Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki AFP. Asanteni sana kwa kunisikiliza.